Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Wamependeza hawajapendeza? Kwani kuna mtu anateseka? Ongeza vigelegele. Yeah. Thank you. Bibi harusi wetu mtarajiwa, moja kwa moja sasa ukamtambulishe ili tuweze kumfahamu. Karibu sana. Karibu sana.
Aliyoko mbele yenu,
Karibu Diana.
aliyoko mbele yenu kwa majina yote matatu anaitwa Mea Shabani Hamisi.
Yeah.
Kwa majina yangu mimi ana majina mengi sana.
Wow.
Sijui nianze kwa jina lipi, nimalize na jina lipi.
Hilo hilo. Mapapalazi piga kelele. Ehe.
Huyu hapa mbele yenu kwa jina la kwanza ni roho yangu, nampenda sana.
Wow.
Yeye ni faraja yangu pia.
Mambo vipi Mr. Pimbi?
Mambo fresh, Mungu ana bless.
Bibi bwana harusi mtarajiwa,
Bwana harusi mtarajiwa. Nipo vizuri, nipo gado. Tarehe zinazidi kukimbia na joto linazidi kupanda juu. Kwa hiyo mambo ni moto moto, mambo ni bam bam.
umejiandaje kuingia rasmi kwenye maisha ya ndoa?
Nimejiandaa vizuri mpaka nimefikia hatua ya kutangaza. Basi nafsi yangu imesharidhia kuingia kwenye ndoa. Na naingia naye kwenye ndoa kila kitu kiko tayari. Yaani nimeshamridhia na yeye ameniridhia na tumekubaliana. Na nikwambie tu kwa wewe usiyejua na mwingine pamoja na shabiki wa Mr. Pimbi, huyu niliye naye na ambaye naingia naye kwenye ndoa,
Mkeo mtarajiwa.
mke wangu mtarajiwa ambaye ni mchumba wangu sasa, tumedumu kwa almost miaka 4 tukiwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo unaweza ukaona wewe mwenyewe ni kiasi gani ambavyo tumekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Ya, kwa hiyo tunafahamiana, ananifahamu namfahamu vizuri. Ya, anajua kitu gani Mr. Pimbi hapendi, kitu gani Mr. Pimbi anachukia, kitu gani Mr. Pimbi anapenda, ni kitu gani nikifanya Mr. Pimbi atafurahi. Mimi mwenyewe pia nafahamu ni kitu gani yeye anachukia na kitu gani nikifanya anafurahi. Ya.
Kabla sijafika mbali, nataka nikupongeze tuliona video za send off ya mkeo, tuliona mlipendeza sana wote, mlikuwa kwenye lady, nguo za lady, lakini Mr. Pimbi katisha zaidi hadi nywele kapiga lady. Ili kaeje?
Katika kujitafuta tafuta tu tena siku hiyo, yeye wife ndo alipendekeza red color kwamba siku hiyo iwe red red, lakini kwa upande wetu sisi tu. Mimi baadaye ndo wakati nimeshashona ile nguo yangu nikaja nikafikiria sasa nimepiga red lakini kichwani bleach yangu haifanani na nguo hii.
Kaona upige lady,
Nikaona kwa nini nisipige red? Kwa hiyo nikapiga red. Nikapiga red, na wakati napiga red watu wananiambia bana utakuwa hautopendeza, hautopendeza. Lakini kinyozi wangu ndo aliyenitia morali. Akaniambia bana, kwa kuwa unapiga red na ukipiga na hii bleach ya red utawaka sana. Kwa hiyo kinyozi akanipa moto. Kwa hiyo nikanyoa. Nikanyoa, amini nikaweka ile kala ya red, nikapunguza na nywele kidogo. Basi na kweli namshukuru Mungu tuliwaka kweli kweli. Na niliwaka.
mlitaradadi.
Tulitaradadi hatari sana.
Mr. Pimbi, mlitisha sana na shughuli yenu hamkuitangaza, lakini ilikuwa ni kiukubwa. By the way, watu walifurahi sana kuona rasmi Mr. Pimbi anaingia kwenye ndoa, na kikubwa ambacho watu walipendezewa nacho ni vile ambavyo wewe na mkeo mtarajiwa mlivyokuwa mmesimama. Kuna muda Mnacheka kwa pamoja, kuna muda unaongea wewe, yeye anacheka. Kuna kitu fulani kilionekana ni kama ni mke na mume lakini ni marafiki. Wamesema ulidumu mpaka sasa una miaka 4 na huyo mchumba wako ambaye ni mkeo mtarajiwa. Hebu kabla hujaingia rasmi kwenye ndoa, watazamaji walitamani kujua namna gani ulikutana na huyo mkeo mtarajiwa, lakini ilikuweje na kiliendelea nini na mpaka sasa mnaingia kwenye ndoa. Kitu kiufupi tu ambacho nahisi shabiki yako ataenjoy akisikia.
Mimi niwaambie tu mashabiki zangu na wadau wengine, nyakati sahihi za kumtafuta mchumba ni kipindi kile ambacho upo kwenye hali ngumu, yani upo kwenye wakati mgumu. Pale ambapo watu wengi huwa wanaogopa kuingia kwenye mahusiano kwa sababu unahisi hautamhudumia mtu wako vizuri. Kumbe kwa experience niliyoipata mimi, kile kipindi ambacho upo katika wakati mgumu wa maisha ndio kipindi sahihi cha kumtafuta mwenza wako ambaye utaishi naye kwa amani na furaha. Mimi huyu mchumba wangu nilimpata nikiwa katika hali ngumu sana ya maisha. Yaani nilikuwa na jina kubwa lakini kipato kilikuwa ni cha hovyo. Kwa hiyo nilimpata katika kipindi hicho na aliweza kunivumilia. Wakati mwingine hela ya saluni hakuna, wakati mwingine hela ya vocha hakuna, lakini akastahimili na akanivumilia. Na wakati mwingine yeye aliweza kunibeba kwa yale majukumu ambayo mimi pia nilishindwa kuyatimiza kwa wakati. Kwa hiyo nilimpata nyakati ambazo mimi sina kipato kabisa, sina kitu kwa kifupi.
Kuna hali mbaya,
Nilikuwa na hali mbaya na akaweza kunivumilia na akaniheshimu. Kwa hiyo nilivyonyanyuka nikasema no, huyu mwanamke hakuna kitu ambacho ana deserve zaidi ya kumpa heshima. Heshima ambayo naweza nikampa mimi kwanza ni kumpenda, kumthamini na kumjali, lakini heshima kubwa ni ndoa. Kwa hivyo nika propose ndoa, akakubali na kwao akakubali. Basi process zingine zikaendelea, lakini kitu kingine ambacho nimejifunza ambacho ni somo kwa wenzangu, nimejifunza ukiwa na mtu wako ishi naye kama rafiki. Muweke kama rafiki, usimweke kama mpenzi wako kabisa, yani ile serious. Usiwe serious naye.
maisha hataki usilia.
Maisha hayataki userious. Mnapaswa muwe marafiki. Sababu kuna vitu vingine mimi mpenzi wangu anakuja kuniambia ambavyo najua kwa mtu mwingine kwenye mahusiano asingeweza kusema. Lakini anakuja mimi ananiambia, hanifichi kitu chochote. Yaani hawezi kufikiria kwenda kushauriana na rafiki yake, hawezi kwenda kushauriana na ndugu zake. Ananiona mimi ndo mtu sahihi, hata likiwa ni jambo la aibu. Ananijua kabisa huyu nikishauriana naye atanishauri jambo jema na tutafika pazuri. Kwa hiyo imefikia hatua mimi mwenyewe nikiwa na jambo langu, yeye ndo mshauri mkubwa, hata likiwa la aibu. Yeye akiwa na jambo lake la aina yoyote, mimi ndo mshauri wake mkubwa. Kwa hiyo yeye hana mshauri mkubwa zaidi yangu, mimi sina mshauri mkubwa zaidi yake. And we are just like friends. Ile video ambayo tumefanya send off, nadhani watu wakiiona wataelewa. Unajua kuna yale mapenzi ya kuigiza, alafu kuna yale mapenzi reality. Ukiona ile video ya send off utaelewa kwamba hawa watu ni kweli wanapendana kutoka katika moyo wao. Yeah.
Ukweni walikupokea vipi?
Ukweli nashukuru Mungu sikupata changamoto. Sikupata changamoto kabisa, walinipokea vizuri na kila kitu kinaenda vizuri. Hakuna changamoto yoyote ndio ipata ukweni. Unajua wakati mwingine mwanamke akikupenda ukweni huwezi kupata changamoto. Yaani hata wafanyeje, mwanamke akishakupenda amekupenda. Lakini nashukuru Mungu pamoja na yeye mwanamke kunipenda mimi, sikuweza kupata changamoto yoyote.
Kuna zile comment ambazo zinasema Mr. Pimbi baada ya kushaini naona wanawake wanamkimbilia. Hivi comment kama hizo ukiziona wewe unajisikiaje? Na kitu gani ambacho unaweza kumwambia mchumbako au mkeo mtarajiwa kuhusiana na zile comment?
Uzuri wa bahati mimi mchumba wangu ananifahamu vizuri, ananijua vizuri na of course usumbufu hauwezi kukosekana kwa sababu tayari ni mtu ambaye ninafahamika ya, kwa hiyo usumbufu huwa upo. Kikubwa ni kuwa open kwa mtu wako.
Yani kuwa muwazi. Sio kujipendekeza kumuonyesha eti huyu ananitongoza, huyu sio anafanyaje, hapana. Unakuwa muwazi tu kwake. Ni kitu muhimu sana, na uwazi ni kitu ambacho kinadumisha sana mahusiano, kwa sababu mtu wako anakuwa anajua kabisa mimi huyu hawezi kunidanganya kitu. Kwa mimi ni muwazi sana kwa mtu wangu. Huwa simfichi kitu cha aina yoyote.
Mkeo mtarajiwa,
Kabisa, huwa simfichi kitu cha aina yoyote ile. Na mshukuru Mungu pia nimepata mwanamke ambaye ana akili ya maisha. Hapa umekuja ofisini kwangu. Hii ofisi, source ya mimi kupata ofisi ni yeye. Ya, source ni yeye, alipata pesa, akalipia, mimi nikaendeleza. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani ambavyo mwanamke alivyokuwa na akili ya maisha. Alijua kabisa mume wangu anahitaji ofisi. Mimi nilikuwa bado sija na uwezo wa kuwa na ofisi. Yeye akapata pesa kwa source zake zingine ambazo ni za kibiashara, kwa sababu ni mfanyabiashara. Kwa hiyo akanilipia ofisi. Mimi nikabaki naendeleza tu vitu vingine.
nimeona pia amekununulia kamera kali inayoshoot HD.
Umeona, kwa amenipa zawadi ya saa, amenipa zawadi ya kamera pamoja na maiki.
Nimeona.
Ni vitu vikubwa sana kwangu mimi kuliko hata ningepewa gari, nyumba. Kwa sababu mimi ni msanii, kazi yangu ni sanaa. Gari na nyumba vinakuja kwa kupitia sanaa yangu. Kwa hiyo amethamini kipaji changu, amenunulia kamera. Kwa hiyo sitohangaika kwa sijui kutafuta kamera kwenda wapi, nikiwa na kazi zangu natumia kamera ambayo mama watoto ameninunulia. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo nimepata mwanamke mjenzi. Yeah.
Sawa. Mkeo ni mrefu, wewe ni mfupi. Ugumu ulikuwa wapi?
Hakuna ugumu. Alivyokuwa mrefu ni vizuri zaidi kwa sababu tunachanganya mbegu. Mimi nikioa mwanamke mfupi kama mimi, tunaweza tukazaa viberiti mzee. Kwa sababu unakuwa hujachanganya mbegu. Kwa hiyo nilivyochanganya, yeye ni mrefu mimi ni mfupi, inasaidia kwenye swala la uzazi, mnapata watoto ambao hata wakiwa wafupi basi ni saizi ya kati kidogo.
Sawa. Watu wanajiuliza, sio mastaa wengi ambao walijitokeza kwenye shughuli ya send off ya mkeo. Shida ilikuwa nini? Mr. Pimbi alitaka ifanye kimya kimya au upande wa ukweni hakutaka mambo mengi?
Ile ni send off ni ya upande wa ukweni. Kwa hiyo mimi napewa kadi tu za kualika watu. Alafu ile sio shughuli yetu, ni shughuli yao. Kwa hiyo unawaacha wao waalike watu wao kwanza. Kwa hiyo mastaa walikuwepo wachache tu, na mimi sikupenda wawepo wengi, kwa sababu wakiwepo wengi unaenda kuipa nguvu send off, alafu ndoa itakuwa haina nguvu, wakati ndoa ndo jambo kubwa na zito. Kwa hiyo mimi nikwambie tu, kama mkao wa kula, utaona timu nzima ya Next Level Music ikiwa pale kwenye ndoa confirmed, ikiwa pale kwenye ndoa, Mark Voice, Vivan Boy, mameneja wale na timu nzima. Lakini pia itakuwepo timu ya Uba, wasanii wote wa Uba watakuwepo pale kwenye ndoa. Wakina JB, wakina Nicole, wakina Jennifer Kanumba watakuwepo, wakina Mboto, wote watakuwepo, wote wasanii wengi sana, wote wameahidi kuwepo kwenye ndoa. Bosi wangu Azizi wa Uba. Kwa hiyo kutakuwa kuna mastaa wengi kwenye ndoa, wengi sana, na of course nimeandaa red carpet kwenye ndoa. Ndoa yenyewe ina red carpet. Kwa hiyo watu wakae mkao kula. Kutakuwa kuna jambo zito kidogo. Nitaifanya kwenye hali sio ile ya kifahari, lakini nitaifanya kwenye standard ambayo ni standard nzuri, ya standard ya kawaida. Mimi sipendi ufahari wa kupitiliza. Itakuwa ni ndoa ya Kiswahili, lakini kutakuwa kuna red carpet kwa ajili ya watu maarufu na watu wengine. Yeah.
Sawa. Mastaa wengi mastaa wengi ni ngumu sana kuingia kwenye ndoa. Mastaa wengi wakiwa wanapata pesa wanaona swala la ndoa walisubirishe kwanza. Wanahisi wakiingia kwenye ndoa watabanwa sana. Kwa nini kwako imekuwa ni rahisi kutaka kuingia kwenye ndoa ama kuingia kwenye ndoa? Kwa sababu siku zimebaki chache, Mr. Pimbi, unamchukua mwali wako.
Mimi naamini mwanamke ni mjenzi. Mwanamke ni mjenzi namba moja kwenye familia. Yaani ni rahisi sana we mwenyewe kukaa unafikiria kwamba kule kuna familia, kuna mtoto, kuna mke. Unajiongeza kwenye kutafuta. Unajiongeza, unafanya vitu vingi. Ukiwa peke yako ni rahisi sana kufikiria, mimi hata nikiwa na buku sinalala. Kwa hiyo kuwa na mwanamke ni jambo jema sana, lakini pia tunaishi, mwisho wa siku tunapaswa kuwa na familia.
Unapaswa kuwa na mwenza wako, sio unaumwa rafiki zako ndo wanakuja kukuuguza, mama yako, shangazi yako ndo anakuja kukuuguza. Hapana, unapaswa kuuguzwa na mtu wako wa karibu. Rafiki wakija wanakutembelea, wanakuletea machungwa, wanaondoka. Lakini mke wako ama wewe ndio unapaswa kumuuguza mke wako na mke wako akuuguze wewe. Lakini kuoa ni wajibu. Kuoa ni wajibu na ni sheria. Ingawa sio sheria kwa kila mtu, lakini kwangu mimi naona kuoa ni wajibu. Tunapaswa kuwa na familia. Hakuna namna ambayo unaweza kukimbia familia. Tunapaswa kuwa na familia, lakini ukiwa na familia unakuwa tayari unakuwa na dhamana. Yaani ni rahisi watu kukudhamini na kukuweka kwenye mzani mkubwa kwa sababu una familia. Na mtu mwenye familia ni rahisi sana kuaminika kuliko mtu ambaye ni msela. Yeah.
Unamwambia nini kijana wako Ginimbi ambaye yeye anajiona ni mdogo, hataki kuingia kwenye ndoa?
Aingie tu kwenye ndoa. Hakuna namna ya kukwepa ndoa. Kama unahitaji maendeleo ya kimaisha, basi lazima uingie kwenye ndoa kwa sababu nimeshasema awali, unapokuwa na familia akili yako inachangamka. Akili yako inaanza kuwaza. Kwa mfano mimi hapa tunavyoongea saizi, akili imeshaanza kutanuka. Yaani akili inaanza kufikiria sasa naenda kukaa na mke na mtoto na nini na hivi. Kwa hiyo kumbe hiki kinatakiwa. Wakati nikiwa niko single nilikuwa nachukulia poa tu. Nachukulia kawaida. Lakini saizi naanza kufikiria vitu chanya. Naanza kufikiria kuwekeza kwenye biashara tofauti tofauti ili tu watoto wangu wasome vizuri, mke wangu avae vizuri na ale vizuri na nisiweze kutetereka katika maisha. Lakini ukiwa peke yako ni rahisi tu kuridhika. Kwa hiyo familia ni muhimu sana kwenye maisha.
By the way, mtazamaji wa Mbengo TV, kama nilivyomtambulisha huyu ni Mr. Pimbi, lakini ni bwana harusi mtarajiwa. Soon utamuona kwenye suti ya harusi akiwa ametaradadi. Unaambia nini mashabiki zako kuelekea siku ya ndoa yako au kuelekea kwenye tukio kubwa la Mr. Pimbi kufunga ndoa, kuingia kwenye pingu za maisha?
Mimi niwaambie tu mashabiki zangu, kwanza nawapenda sana. Lakini hata huku kuelekea kwenye ndoa, support yao imekuwa ni kubwa sana. Mimi niwaambie tu, inawezekana wao hawajui, lakini mahali na process zote zimetoka kwenye support yao. Wao wanavyoni support mimi Mr. Pimbi napata riski, basi imeweza kumudu mimi kulipa mahari, imeweza kupata pesa ndogo ndogo kwa ajili ya kukidhi mahitaji kuelekea kwenye ndoa na vitu vingine. Hii yote ni support yao. Kama sio wao kusupport kile ninachokifanya, tafsiri ni kwamba huenda hata mahali ingenishinda, sababu unapata kipato kwa kupitia mashabiki zako. Vile wanavyokusupport ndio unavyoona wewe unapata riski. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki zangu asanteni sana, lakini kwa wale ambao watapenda kuhudhuria katika ndoa, mimi nawakaribisha. Nawakaribisha waje Instagram, wanifollow Mr. Pimbi natumia. Kama mtu anahitaji kuparticipate kwenye ndoa yangu, kuwepo, kuandika historia kwamba mimi ni shabiki wa Mr. Pimbi, nilifanikiwa kuingia kushiriki katika ndoa ya msanii ama mtu wa fact ninayempenda, basi namkaribisha, njoo Instagram, ni text, nitumie message, tutachat, tutawasiliana, nitakukaribisha, utafika, utashiriki na wewe utakuwa mmoja wa watu ambao wameshiriki katika ndoa. Yeah.
Shukrani.
Shukran sana.